Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy bwana amekifanya kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kwa sasa hivi bwana tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye mara nyingi sana ukiona ameposti katika Insta story yake kama kuna update pale juu, lazima utajua tu kwamba labda either ni promotion ya ngoma au ni kuhusiana na mahusiano yake, maisha yake kwa ujumla, mambo ya lifestyle. Yaani ukitaka kufuatilia lifestyle ya Harmonize basi obviously ukipita katika Insta story pale lazima utakuwa unafahamu mambo mengi sana, na hata kama ukiwa ufahamu basi mimi niko hapa kwa ajili ya kuexplain ili uweze kufahamu zaidi. So cha msingi kabla hatujafika mbali, hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. So kitu ambacho kimehappen bwana this time around ni kuhusiana na swala jipya. Yep. Ni kuhusiana na swala jipya kabisa ambalo Harmonize ameposti katika Insta story yake, kwa sababu tumeshazoea kwamba kama siku mbili hizi tumemwona akiwa yuko karibu sana na mwanadada kutoka kule Uganda, ambapo mwanadada huyu anaonekana na bonge moja la shepu, kitu ambacho watu wamehisi kwamba kuna uwezekano Harmonize akawa ana mahusiano na huyu dada, kwa sababu ile mishepu ndo vitu ambavyo yeye anapenda. Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen bwana this time ni kwamba ukiachana na hayo mambo yote ya mahusiano ambayo tulikuwa tuna expect kwamba ndo yatakuwa yamejaa na kufurika katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, tumekutana na jambo lingine ambalo hili bwana linahusiana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la ABIGAL Chams. ABIGAL Chams bwana ni yule mwanadada ambaye aliingia katika Songo Mbingo na Marioo. Kama unakumbuka vizuri, Marioo bwana alikuwa ni mpenzi wa ABIGAL. Sorry, Marioo kulikuwa kuna hizi tetesi kwamba ana mahusiano na ABIGAL, na hizo tetesi zikaja wakati kipindi ambapo tayari Marioo ameshaanza mahusiano na Paula. Alafu sasa kitu ambacho kimekuja ku happen ni kwamba baada ya Paula kuonekana na mahusiano na Marioo, Paula akawa ana wivu kuhusiana na ABIGAL, mpaka kwenye ngoma ambayo ilikuwa imetakiwa kutoka hivi karibuni ikabidi Paula amemind, kwa hiyo ikabidi Marioo amfute ABIGAL na kumweka Alikiba. Umeona bwana? Sasa kama vile kuna vita fulani hivi ya chini chini kati ya ABIGAL Chams na upande wa Marioo pamoja na Paula kwa ujumla, pamoja na KAJALA ambaye ni mama wa Paula. Sasa pia vile vile nadhani tunafahamu pia ni kitu ambacho kinafahamika kwa sasa hivi kwa wadau wote ambao wanafuatilia mziki na tasnia au entertainment industry kwa ujumla, wanafahamu kabisa kwamba Paula wanafahamu kabisa kwamba Marioo pia vile vile ni kwamba hana mahusiano, sorry, Paula hana maelewano mazuri na Harmonize kutokana na skendo ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Harmonize na mama yake, ambapo Paula naye pia ameingia humo ndani. Umeona bwana? So situation ambayo sasa hivi inaonekana bwana ni kwamba Harmonize anaonekana yuko anaanza kuwa karibu sasa na ABIGAL Chams, kwa sababu tunafahamu of course hao watu wameshafanya collab nyingi, yani wameshashirikiana katika ngoma nyingi tu, lakini pia vile vile kitu ambacho tunafahamu zaidi ni kwamba Harmonize anaonekana kwamba anamkubali sana ABIGAL Chams, anamkubali kwa kipaji ambacho huyu binti yuko nacho. Watu wengi sana hawamkubali ABIGAL kutokana na kwamba anajifanya mzungu sana na nini, lakini kwenye upande wa kipaji lazima mumpe huyo binti bwana, lazima apewe maua yake kwenye kipaji, kwenye mambo ya vocal yuko vizuri. Umeona, anasema sasa haya mambo ya kufuata kiki na nini ndo huko watu wanapoanza kumuona anazingua. So tukirudi kwenye point ya kwamba the way ambavyo huyu binti ana uwezo wa kuimba ndo kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Harmonize anakihusudu, Harmonize anakiappreciate au anakikubali sana kutoka kwa ABIGAL. So na kulikuwa mpaka kuna rumors ambazo zilikuwa zimesambaa sana huko mitandaoni kwamba ABIGAL Chams bwana kuna possibility akawa signed chini ya lebo hiyo ya Konde Gang. Watu wengi sana walikuwa wanazungumziaga hiyo issue kwamba kuna possibility hiyo au kuna vitu ambavyo tukiviangalia vinaonekana kama vile ABIGAL anataka kuwa signed kwenye lebo ya Harmonize Konde Boy. Umeona bwana, kutokana na huo ukaribu ambao tumekuwa tukiuona kwa muda kidogo sasa hivi. Sasa ukiachana na hiyo issue yote ya ukaribu, ni kwamba of course hilo jambo linawezekana kweli likatokea kwa sababu za ndani kabisa ambazo tumezipata. Kuna hiyo possibility kwamba Harmonize anatamani kweli au anatamani, yani Harmonize ana wish kumsign huyu ABIGAL. Sema sasa ndo hivyo, uzungu ni mwingi upande ule. Sasa mambo ya kusettle hizo deal ndo issue ambayo inakuwa inakwama. Lakini kitu ambacho ameposti Harmonize ni kwamba amesupport, amekuwa sasa hivi Harmonize tunamuona mpaka sasa hivi anaendelea kusupport zaidi kazi za huyu ABIGAL Chams, kitu ambacho wasanii wengine sasa hivi hawafanyi kutokana na ugomvi ambao ulitokea kati ya Marioo na huyu Binti ABIGAL Chams, watu kama vile wamemgwaya kwa namna moja au nyingine, lakini Harmonize bado yuko naye very close na ameonekana kama vile anamsupport kwa hali ya juu huyu bidada ABIGAL Chams. So Harmonize bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti katika Insta story pale ngoma mpya ya ABIGAL Chams, na sio tu kwamba ameposti, amemtagi huyo ABIGAL, ameposti kipande cha video, amemtagi ABIGAL Chams na pia vile vile ameweka mpaka linki ya wimbo wa ABIGAL huko YouTube, lakini pia vile vile ameweka na caption pale juu ambayo inasomeka kwamba Tanzanian best vocalist milele. Umeona eh? Ndio maana nakwambia kwamba Harmonize anamhusudu kweli kweli ABIGAL Chams, na inaonekana kwamba anatamani hata msign kwenye lebo yake. Huyu binti kweli ana kipaji. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Harmonize bwana ameweka hivyo, amepromote kazi ya ABIGAL, alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana, tulisema wasipomsupport wao tutamsupport sisi. Umeona eh? Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia. Ndio maana nimekwambia kwamba hapa kuna kama kavita fulani hivi, kuna kama watu wamejigawa pande mbili kuhusiana na issue nzima ya ABIGAL Chams. Yani kuna watu kama vile wanamsupport, kuna watu kama vile hawamsupport. Umeona? Kwa hiyo hapa wanadai kwamba kuna mtu hapa amepost katika page yake ameandika kwamba tulisema kwamba iwapo watu wengine wasipomsupport ABIGAL Chams basi Konde Gang itamsupport, na hicho kimedhihirika baada ya Harmonize kumposti ABIGAL kama nilivyokuambia kwamba ameposti kipande cha video, ameposti linki, amemtag ABIGAL mwenyewe na ameweka caption kabisa kwamba kusema kwamba huyu ABIGAL ndiye Tanzanian best vocalist wa milele. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja tucheki baadhi ya comment, lakini kinachoendelea nadhani nimejitahidi sana kuexplain, nadhani utakuwa umeelewa kutokana na kwamba ABIGAL bwana ndio hivyo. Upande ule wa Paula, Marioo na mashabiki zake hawamsapoti hata kidogo. Tumeangalia upande wa Wasafi nao kama vile wamemgwaya ABIGAL kutokana na kwamba amegombana na upande ule wa kina KAJALA. Umeona? Lakini huku Harmonize yeye anamsapoti kama kawaida. Haya, kwa mtu amesema bwana, nyimbo za kusifu ziliishia wapi? Sasa hivi ni miuno ya koko sasa hivi ni miuno mwanzo mwisho. Okay, kuna watu wanasemaga kwamba huyu binti akiimbaga waga anaimbaga nyimbo fulani hivi zile za kusifu na kuabudu kama za kanisani. Umeona? Lakini sasa hivi amejitahidi sana kubadilika, yani kutoka kule kwenye zile nyimbo za kusifu na kuabudu mpaka sasa hivi anadondosha magoma ambayo anayanyongea miuno vile vile. Kwa hiyo yani amebadilika, anataka kwenda sawa sasa na wabongo the way ambavyo anataka. Haya, kuna page nyingine hapa kuna comment nyingine hapa nataka nikusomee. Kwa mtu anasema bwana Konde anakuwa kuna kitu anakitafuta kwa huyu binti. Kuna mtu anasema bwana huyu dada ana kiuno chepesi. Kwa mtu anasema dai bwana kabisa, yani huyu dada kweli ana mbuno nyepesi. Haya, watu wamesupport sana hiyo. Yeah, of course ABIGAL bwana ni mrembo fulani hivi ambaye anajitahidi, ni binti ambaye anajitahidi kwa kweli kudance na nini na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ameshajua kabisa wabongo ndo vitu vyao, basi naye pia anapita humo humo. Kitu ambacho nilisahau kukwambia ni kwamba ABIGAL pia vile vile alitibwana mpaka na Gigy Money. Gigy Money alimchamba ABIGAL vile vile akasema kwamba ni mtu ambaye anajisikia na nini, so lakini sidhani kama ni kweli, ila tu the way ambavyo anazungumza na nini, kama kuna interview ili trend ambayo ilikuwa inamuonyesha ABIGAL akiwa anasema kwamba hajui kupika ugali, nadhani pale ndipo wa Tanzania walipo mind binti, akasema kwamba ugali unapikwaje, akawa aliulizwa kwamba unajua kupika ugali, akasema kwamba sijui kupika ugali, akauliza kwamba ugali unapikwaje, unapika na Blue Band au, ameuliza hivyo. Sasa ile ndio interview ambayo wabongo walimind, akaona kama vile ana majivuno, kwa sababu Mtanzania yoyote yule lazima atakuwa anajua the way ambavyo ugali unasongwa, unanielewa vizuri eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.